Haya, kwa wale ambao wanataka kuanzisha kitu chochote kile ama wanataka kuanzisha mahusiano na mtu yoyote yule, ama kifupi, kama wewe kuna baadhi ya maswali huwa unajiuliza lakini unashindwa kupata majibu, haina haja ya kutoka hapo kwenda sijui wapi wapi, uende ukaulize kwamba hicho kitu nikifanya kitawezekana ama hakitowezekana. Kwanza iko hivi, chochote kile unachokiomba huwa unajibiwa, ila haujui kama unajibiwa, kwa sababu kila mmoja ana malaika wake walinzi ambao Mwenyezi Mungu ameshamjalia. Mtoto yote anapozaliwa basi anakuwa na malaika wake walinzi ambao tayari ameshakabidhiwa. Lakini si hivyo tu, kila mtu anakuwa na viumbe wake kutokana na ule utawala wake, yani tunasema sayari yake ama utawala wake wa kinyota. Kwa hiyo kila mtu anakuaga na wale malaika viongozi ama viumbe viongozi ambao yeye wanamuongoza katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa umejibiwa na haujui kama umejibiwa. Kujibiwa, kuna namna nyingi ya kujibiwa. Unaweza ukajibiwa kwa mtindo wa harufu, kwa hiyo inatakiwa ujifunze harufu hii inamaanisha nini. Unaweza ukajibiwa kwa ishara yoyote. Kuna watu wanapata ishara mbalimbali, utasikia jicho limecheza, sijui mkono fulani umewasha, sijui nini. Kwa hiyo zote hizo ni ishara. Kwa hiyo inatakiwa kipindi ambacho unajiuliza maswali mengi sana uzijue hizo ishara ambazo nazizungumza hapa. Kuna namna fulani tu ambayo unaweza ukawa unaona namba fulani zinajirudia. Kwa wale ambao wanafuatilia sana masuala ya spiritual, basi wanajua kitu ambacho unazungumzia. Kuna namna fulani unaweza ukawa unapata namba fulani zinajirudia, labda 1 1 1 ama 2 2 2 hivyo. Inawezekana kabisa kulingana na kile kitu unachojiuliza basi unajibiwa kwamba hicho kitu ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo kuna ishara mbalimbali, kuna ishara nyingi sana. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa kulingana na kitu ambacho unafikiria sana, unaweza ukakaa hivi tu ukakutana na mtu ukakuta anazungumzia kitu yani kama anakujibu. Kwa hiyo jua kabisa ni pale malaika wako wamejaribu kumtumia huyo mtu akujibu maswali yako. Kwa hiyo yote kabisa huwa inawezekana. Kwa hiyo wenye bahati ni wale ambao wanajua kuzisoma ishara, huwa hawahangaiki sana kujiuliza maswali. Sasa kwa wewe ambaye huzijui hizo ishara, hujui kusoma chochote kuhusu ishara ama uzifahamu ishara, hakuna mtu aliyekamilika anazijua ishara zote, hapana. Kuna baadhi tunazijua, kuna baadhi pia ndo hivyo sasa huwa hatuzijui, iko hivyo. Sasa kwa wale ambao hawajui kabisa masuala ya ishara, hawajui angel number, sijui hawajui chochote kile, sijui amewashwa, sijui kajicho, hajui kitu chochote kile, wewe tumia kioo. Tafuta kioo chako ambacho utakuwa unakitumia katika mambo yako mbalimbali. Kuna somo lililopita nilifundisha kuhusiana na kioo. Sasa leo nafundisha jinsi ya kutumia kioo chako. Tafadhali usitumie kioo kilichopasuka kama hiki. Nitawaambia kwamba ni kutumia kioo kilichopasuka kama hiki ni kujiletea bahati mbaya. Hata mimi ninakifundishia tu hapa kwa sababu ni kioo ambacho ndo niko nacho katika hii meza. Kuna siku nilipanga kuwafundishia kioo, kwa hiyo nikawa nimekitafuta kile cha chapuchapu ili niweze kukipata. Kaona siwezi nikatumia kioo kikubwa kuwafundishia. Kwa hiyo kanunue kioo chako ambacho kipya ambacho utakuwa unakitumia katika mambo yako, na hicho kioo tafuta kitambaa, ukimaliza kukifanyia shughuli zako, utakiwa unakifunga vizuri, unakitunza. Kioo ulichokitumia usipende kukiacha ovyo ovyo. Ndio maana unaambiwa kioo inatakiwa ukilinde, sio kila wakati unakuwa unakiacha, kwa sababu hiki kinatumika kuvuta nafsi mbalimbali, kwa hiyo kinaweza kukuletea shida. Sasa kwa wewe ambaye unatamani kujua jambo lako ambalo unajiuliza maswali kuhusu jambo fulani, tumia hiki kioo ili uweze kupata jibu lako katika ulimwengu wa kiroho. Utatumiaje kioo? Nitaendelea. Kwa wewe ambaye unanitembelea hapa ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share na unaweza ukachangia chochote pia kuhusiana na kioo kama unajua. Hii itakusaidia kwa wewe mgeni. Ukisubscribe, kengele ikija ukibonyeza, hii itakusaidia kupata vipindi vyangu kwa wakati. Nikiweka tu kipindi unakuwa wa kwanza kupata kipindi changu. Sasa hiki kitu cha kwanza, unapokwenda kulala, jiandae vizuri, oga vizuri, wahi kulala. Kama unataka kupata majibu ya kile kitu ambacho unachokitaka, wahi kulala. Narudia tena, jitahidi wahi kulala. Utashika kioo chako, utazungumza nacho vile ambavyo wewe unapenda. Sema kabisa kwamba wewe kioo, kupitia uwezo na nguvu ambayo umejaliwa, naomba ukapate kunisaidia nipate kuona katika ulimwengu maono. Je, hii biashara ninayokwenda kuifanya itafanikiwa ama hii biashara itakuwaje pindi itakuwa? Naomba nionyeshe maono ya mbele. Ama huyu mwanamke nitakapomuoa itakuwaje hivi na hivi. Utazungumza vile ambavyo wewe unataka. Ukishamaliza hiki kioo kiweke chini ya uvungu wa kitanda chako na ukifunue, kiangalie, kikutazame wewe ukiwa umelala. Jiweka tu chini ya uvungu wa kitanda chako vizuri, tandika kitambaa chako chochote chini, weka, unaweza ukatandika kitambaa cheusi chini alafu ukaweka hiki kioo kitazame kitanda. Kwa hiyo kichwani, weka upande wa kichwani. Kulalia inawezekana, lakini si vema sana, kinaweza kikakuumiza. Kwa hiyo weka chini kabisa ya uvungu.
Na ulale. Ukisha lala basi utapata njozi ambayo itakuongoza vema, lakini usichoke. Kama hautopata siku hiyo, jaribu kuendelea kutumia. Ndani ya siku 9 utakuwa umeshapata majibu ya kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Unapoamka asubuhi, kifunge na kifunike na kile kitambaa cheusi. Unapoenda kulala tena, nuia kiweke. Hivyo hivyo, ukiamka asubuhi kifunike vizuri, kitunze. Unapokwenda kulala kifunue, kiweke tena. Lazima utapata. Hata kama unataka kuona chochote kile, yani kuna kitu unajiuliza upate majibu. Hivi ni nani ambaye anakwamisha maisha yangu? Ama ni kitu gani ambacho kinakwamisha mimi maisha yangu? Mbona najaribu kila kitu kufanya sawa, lakini naona kuna mambo yanakuwa yanakwama. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiki kioo unaweka, basi utaona unapata majibu. Kitu cha msingi ni kuwa na imani. Kama una imani usifanye, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitatokea. Utakuwa tu unajichosha, na mwisho wa siku kama huna imani unaweza ukavuta na vitu ambavyo havieleweki, ukakurupuka ndani mwako ukakimbia kabisa. Kwa hiyo inatakiwa ufanye ukiwa na imani kubwa. Kama pia imani yako hairuhusu kufanya kitu kama hiki, basi inatakiwa usifanye, uachane nacho kabisa, kwa sababu kufanya kitu ambacho kinakinzana na imani yako sio kitu kizuri. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kile kitu ambacho pia imani yako haifungamani na hicho kitu. Na imani mtakuwa mmenielewa sana. Kama utakuwa na swali, basi utaweza kuuliza swali lolote hapo chini ya comment, utauliza. Kama utakuwa umependa, basi utalike pia. Au ukipata mrejesho, usisahau kusave hii video ili uje urudishe mrejesho. Kama wewe uliona nini, utatuambia ni kitu gani ulichokiona. Unaweza ukashangaa umeona zaidi ya ulichoomba. Inaweza ikatokea kabisa kwamba ukaona zaidi ya ulichoomba, lakini kwa sisi ambao tumeshazoea kujua ishara, wala hata hatuna haja ya kuhangaika na hiki. Naweza nikajiuliza hapa maswali dakika nikapata ishara fulani kwamba okay, naambiwa hivi, hii safari nenda ama hii safari usiende ama hivyo. Unapata kabisa ishara. Yaani unajiuliza swali hapo hapo, unatulia tu, inakuja ishara yoyote ile na unapata majibu. Kwa hiyo kwa wewe usiyejua ishara, tumia hiki. Basi niwatakie mafanikio mema kwa wote ambao mtakwenda kukitumia kioo, mafanikio mema. Kwa leo mimi niishie hapa na kwa elini.